Zaidi ya ajira 1,000 zinatarajiwa kupatikana katika shamba la miwa la mwekezaji mzawa Said Salim Bakhresa lililopo Makurunge wilayani Bagamoyo baada ya zoezi la upandishaji miche shambani kuanza. Zoezi hilo linakuja mwezi mmoja tu baada ya hatua za awali za upandikizaji miche katika kitalu kufanyika. Rehema Salim amefuatilia hatua hizo na hapa anatueleza.
Leo hii niko eneo la Makurunge hapa wilayani Bagamoyo, ambapo mwezi mmoja uliopita zoezi la kupandikiza miche ya miwa katika kitalu hiki lilifanyika, na sasa hivi miche hii kama unavyoiona tayari imeshaanza kukua. Hatua hiyo inayoitwa nasari ilijumuisha mbegu za aina mbalimbali zilizofanyiwa utafiti wa kina kama anavyoeleza meneja mradi.
Now we come to the development of nursery. As I explained to you, moving the seed cane from outside to a new area, large quantity will not be, we are going to do the planting within a fortnight week time.
Sasa tunaingia hatua ya upandaji wa nasari. Kama nilivyokuambia, kuleta miche kutoka nje tena haitusaidia. Tumeamua kwenda na aina 6 za mbegu kwanza. Hizi mbegu zinapandwa na hatua za mwanzo tunapanda katika shamba kuanzia Ijumaa hii.
Then from this 5 hectare, we go to nursery A.
Tunaanza nasari A, B, tunapanda hekta 300.
Nursery A will be 40 hectare. Then from nursery A, we go to nursery B, that will be another 300 hectare.
Hii hapa kama ukipanda pale, ina maana inatoa watoto tillers. Inaweza katoa 10. Ni tofauti na ile ya kupanda hivi. Hii kwa tillers inaweza katoka nyingi, kutoka hapo kufika hapo utakuta labda kwa senti kukipima kipima kisindani ya mita 1 unaweza kupata kwamba je, pana kiasi gani.
Maandalizi ya teknolojia ya kisasa ya umwagiliaji yamekwisha kamilika na hivyo teknolojia hiyo iitwayo drip itasaidia kwa kiasi kikubwa katika upatikanaji wa maji.
There we have pump and we bring the water from there, from the reservoir, for the filter.
Bwawa la tembezi liko pale.
This is filter, is gravel filter.
Tunatoa maji kutoka kule kwenye filta.
Here we put gravel filter, small, small gravel.
Maji yanakuja hapa na kama ni machafu yanabaki hapa.
The water came here.
Masafi huenda pale.
All the dirty water stuck here in all the gravel until here is the gravel.
Yakipita huku yanasafishwa na kubaki huku. Hapa tuna filta ndogo ndogo nyingi tu na tuna valve pia.
Downstairs we have small, small filter. If it's mean all the clean water go out from here, because here we have many, many filters.
Kama nikitaka kujua pressure anatizama hapa. Maji yanapita na kuishia hapa kwenye filta.
All this beyond this is small, small gravel. The water pass.
Pamoja na kuwepo kwa bwawa la maji, lakini suala la kuweka akiba nalo ni muhimu, ambapo kumetengwa eneo maalum kwa ajili ya kuhifadhi maji kama anavyoeleza mtaalamu.
Ni bwawa dogo la mita 45 kwa 15 na kwenda chini ni mita 2.8. Tunaweka liner pale, ndio tunaweka pipe ya kutoka kwenye bwawa la nje kubwa linaingiza maji ndani kwa ajili ya kutengeneza mkusanyiko mkubwa ili pampu iweze kupampu kuanzia hapa kupeleka kule shambani.
Shamba hili litatengeneza ajira zaidi ya 2500, lakini pia wananchi wa pembezoni mwa shamba hili nao pia watanufaika.
Tumefurahishwa na idadi ya watu wananchi ambao wameajiriwa hapa katika shamba kwa ajili ya maandalizi ya kutayarisha shamba na kwa ajili ya maandalizi ya kitalu na kwa ajili ya maandalizi ya mabomba yatakayotumika kwa ajili ya umwagiliaji. Na tumefurahishwa pia kwamba kuna baadhi ya viongozi kwenye hii eneo ambao ni wenyeji. Kwa mfano dada Masi, Gloria Masi, ambaye ndio fundi mkuu wa mabomba ambaye amefundishwa katika eneo hili hili hapa na kujijua. Hiyo imetutia moyo kwa kweli. Pia kiwanda kina matarajio ya kushirikisha wafanyakazi 3,000 wenyeji pamoja na familia zao ambao watajengewa nyumba za kuishi hapa na kupata huduma ya shule ya msingi pamoja na kituo cha afya.
This will not be used. This fiber can be extracted from the stem.
Rais Dr. John Magufuli mwaka jana mwezi wa 10 alitoa shamba hili kwa mwekezaji mzawa Said Salim Bakhresa ili aweze kuzalisha sukari na kukidhi mahitaji ya Watanzania. Kama unavyoona tayari shamba hili limeshakamilika na zoezi la upandaji miche ya miwa tayari limeanza katika eneo hili. Nikiripoti kutoka hapa Makurunge wilayani Bagamoyo, jina langu ni Rehema Salim, Azam News.